Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio mwisho wa ibada yetu wa leo. Niko na matangazo. Imekuwa mzuri kwa mapenzi ya Mungu. Kuna mtu amebarikiwa katika ibada hii. Mpe Yesu mvua ya makofi na vigelegele kwake. Unaweza ongeza vigelegele na makofi. Vigelegele na makofi. Pastor Billy njoo. Mwanangu, naenda Crusade Mbeya na kuacha hapa. Kila mara na kuacha hapa. Kupitia kwa kinywa chako watu wapone kuliko wakati niko hapa. Wabarikiwe kuliko wakati niko hapa. Wamuone Kristo zaidi. Maana tamanio la mioyo yetu ni Kristo aonekane. Mungu akulinde, hakuna silaha dhidi yako itakayofanikiwa. Wewe mwenyewe ni silaha kuanzia sasa ya kuharibu madhabahu ya giza. Yeyote atakaye kuamini unapomtumikia, unapomhudumia, amemwamini Mungu ninayemtumikia, na atatendewa jinsi ambavyo wanatendewa nikiwa hapa. Wewe ni mwaminifu na Mungu wangu awe mwaminifu kwako. In Jesus name I bless you. Bwana Yesu asifiwe. Wale watumishi wa Mungu wanaoenda Mbeya, huyo kijana wangu ako na Mungu. Sikuambii tu ili umwamini, simkwezi, ako na Mungu. Ako na Mungu. Ukija hapa ukampata, hakuna kitu unapata kwangu huwezi pata kwake. Kuna watu washawahi barikiwa kwa mikono ya Pastor Billy. Mimi ni mtu mwingine. Ukiniona naachia mtu hii madhabahu kila saa, ukweli ni kwamba huyo mtu ametwangwa mpaka amekuwa mtokoi, hakuna mahali ngumu, kwa soft. Amen. Hiyo ndio maana nimenunulia kanisa la Nairobi hema ya kubeba watu zaidi ya 10,000. Na nimepeana kanisa la Nairobi TV station yao huko Nairobi. Na zawadi nyingine moja ambao sija confirm, ikiwa confirmed nitawatangazia. Mimi hakuna kitu nataka, nataka tu kuona Kristo akijidhihirisha ndani ya watu. Wale ambao wanasafiri Mbeya, watenda kazi, tunakutana saa 11. Saa hii tunakutana saa 12. Yes. Saa hii nenda ujipange kula, mtaniambia oh, hatukukula siku tatu. Mtumishi wa Mungu, kubali kwanza niweke sima upande huu, mboga upande huu, nenda ukaweke. Alafu tukutane saa 12.
Ikiwezekana hiyo hiyo saa 12 nitakuwa nimemalizana na nyinyi. Magari yote yako barabarani, mnasafiri. Crusade ya kwanza tunafanya na watu wameingia kwa crusade on Saturday na crusade ni Wednesday na wametoka nchi nyingine, ni crusade ya Mbeya, Tanzania. Hatujawahi kuwa na mkutano kama huu. Kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Prophetic Healing and Deliverance Service iko hapa. Hakuna ibada ambayo inakosekana hata moja, iko hapa. We njoo tu. Ukikosa kubarikiwa, ningojee nikifika hapa alafu niulize. Nitakulipa hayo maswali ambayo ulikuwa unataka kuuliza. Bwana Yesu asifiwe.